Wote maafisa maendeleo ya jamii katika mkoa huu, utaratibu wa sasa hivi sitaki kuwaona mmekaa ofisini, lakini tunahitaji kuongeza ufanisi. Jingine ni lile ambalo Kaimu Rasi amelisema. Mkiangalia ziara zangu nimeunganisha shughuli mbili za idara kuu ya afya na idara kuu ya maendeleo ya jamii. Na sisi tunategemea na nyinyi watendaji, kila mtu asifanye shughuli kwa kadri anavyoona inafaa. Shirikianeni. Matatizo ya maendeleo ya jamii yanagusa sekta ya afya. Mama zangu, na mimi naomba niwaambie, huko watoto wenu wana udumavu, zaidi ya 50% ya watoto wenu hawakui vizuri. Lakini sisi Rukwa ndio tunasifiwa katika mikoa mitano ambayo inazalisha chakula sana. Sasa sehemu ya chakula ndio kwenye changamoto ya udumavu. Na kitaalamu, mama zangu, siku 1000 za mwanzo ndio nyeti na muhimu sana katika ukuaji wa mtoto. Ile miaka mitatu ya mwanzo. Mtoto asipopata lishe nzuri ile miaka mitatu ya mwanzo, yani wewe umeshamharibia mtoto wako maisha yake yote. Kwa sababu ndio pale ubongo wake ndio unatengenezwa. Sasa unaweza kashangaa mtoto wako anaenda shule haelewi, lakini kwa sababu ulishamtengenezea mazingira mabovu huko siku za nyuma. Mtoto wako hakui kwa sababu ulishamtengenezea mazingira mabovu siku za. Kwa hiyo siku 1000 za mwanzo tangia mtoto anazaliwa ndio muhimu na nyeti sana kuhakikisha kwamba anapata maziwa kwa ile miezi 6 ambayo tunaisema, na vile anapoanza kupata kula vyakula anapata vyakula vyenye lishe ya kutosha, ili mtoto wako ubongo wake ukue vizuri na aweze akakua vizuri. Hata huko mwingine akinyongea nyongea, lakini zile siku 1000 za kwanza ni zilizo muhimu na nyeti kweli kweli. Sasa unaweza kusema mtoto wangu mimi akienda darasani haelewi, ni kwa sababu saa nyingine ni mazingira ambayo amekulia na lishe alikuwa amepata ni duni. Kwa hiyo na mimi nimetoa maelekezo kwa ofisi sekretariat ya mkoa, na mimi niombe na viongozi wa kisiasa tushirikiane katika hili. Mkoa wa Rukwa haupasi kuwa na hali iliyokuwa nayo. Hatupasi kuwa na utapiamlo hata kidogo. Ni sisi wenyewe sasa kupata elimu, na nimetoa maelekezo kwamba tutoe elimu ya kutosha katika kila mikusanyiko ambayo tunakuwa nayo, iwe ni kliniki na mahali sehemu yote, masokoni na wapi, tutoe elimu kuhusiana na masuala ya lishe. 60% ya udumavu ndani ya mkoa wa Rukwa ni kubwa sana katika mkoa ambao wenye chakula na ardhi yenye rutuba nzuri. Na nimewaambia wenzangu, tunaweza tukafikiri kwamba watu wanajua jinsi ya kula, kumbe watu hawajui. Wanakula bora chakula kuliko chakula bora. Sasa ni mimi nitoe rai, na nilikuwa nimelisema hili kwa wenzangu, tuliwekee msisitizo. Na haya ndio nasema, ndio hayo mambo tutakaporudi tutakuja kuyafuatilia. Taarifa ya utekelezaji mmefikia wapi? Na tutakwenda site pale ambapo nyinyi mmesema mmeenda kufanya. Zama hizi ni tofauti. Zama hizi za kunyinyi kutuandikia taarifa na kuzipamba zimepitwa na wakati. Niwaombe SIDO, TFDA, NHIF, mrudi tena muandae kongamano ambalo mtakaa nao kina mama hawa, mwape elimu ya kutosha, na wao wakielewa wataenda kukaa na kuwasaidia wakina mama wengine. Na sisi tumeweka utaratibu ndani ya wizara ya vikundi vile mlezi, na lengo ni makusudio kwamba kuna baadhi ya wajasiriamali wamepiga hatua katika ujasiriamali, lakini nao wana wajibu wa kuwasaidia wakina mama wengine, si ndio? Tusiwe kama kaa, maana siku hizi kwenye television wanasema kama kaa, watu wasiotaka maendeleo ya wenzao. Kina mama mshikamane, mnyanyuane, mshikane mkono, mpeane elimu ili wao wengine hawa wanaokuja wasipitie changamoto ambao wengine nyinyi wazoefu mlipitia. Tukitengeneza ustawi wa wanawake wa mkoa wa Rukwa, wote tunanyanyuka. Kwa hiyo mimi niwaombe sana chini ya mpango huu ambao na mimi nitauzindua katika mkoa huu leo, naamini kwamba tutakaporudi tena tutakuwa tumepiga hatua.